Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kwa hapa hii hapa kama mnavyoiona ndugu mtangazaji, ina maana hapa nimeweka kama nani hii kama nani kama jiko fulani hivi.
Hapa inakuwa jiko.
Halafu huku nako kuona ka store.
Hapa jiko, hapa kasto, weka mchele, maharage, kono.
Ndio, ndio.
Si ndio eh? Haya, twende unipeleke tena. E bana, ananitembeza kwenye hekalu lake brother. Amini ninachokwambia. Unaweza ukaona kama movie lakini this is real life. Nyumba ya Mnyamwezi huyu, nyumba ya mchizi, kajiko na kasto pale. Tumekuja kwenye chumba kingine. Ipa kiki muyawe.
Ipa nani hii hapa ni sebule. Halafu hicho huko hicho ni chumba changu, yani nimejiwekea chumba changu. Baadaye kama nitakuja kufanikiwa, Mungu akinijalia uzima, nitakuja kufanikiwa kuimaliza. Hicho kitakuwa ni chumba changu. Halafu huku nimeplani kwa sababu nyumba ipo barabarani, nimeplani baadaye mpango kama Mungu atabariki nije kufungua ka biashara tatu, biashara ka kidogo kidogo.
Kama duka hii.
Ndio, ndio.
Bana, sasa hapa nimekuleta hapa ni dining ai, alafu huku sleeping room kabisa. Hichi ndio chumba ambacho amejijengea mwenyewe cha kwa hiyo itakuwa chumba hichi hapa, sebule hii hapa, watu wakija. Hichi kikorido kula kike.
Kula kuna chumba sini kama nilivyokuambia mtangazaji, na watoto wawili. Ina maana kile kule nimeweka cha mtoto wa kiume,
Kile kale kadogo
ile kule nani kale pale ile pale ni nani ni bafu.
ile pale bafu.
Ndio.
Hichi cha kwanza mtoto wa kiume.
Hiki cha kwanza ni chumba wa kiume, alafu hicho mtoto wa nani wa kike.
Okay. Wa kike. Bana, umeona plan ya bro? Chumba chake hichi hapa fresh. Hapa kati tunapiga misosi, lakini si ana watoto wawili. Bana jamaa ana plani sana. Si ana watoto wawili wa kike na wa kiume. Njoo jo mtu mlete. Tulia hapa hapo. Njoo jo mtu mlete kwenye chumba sasa cha mtoto wa kike. Anasema baada ya kumaliza chumba chake sikile pale, so mtoto wake wa kwanza wa kike atakaa chumba hichi hapa, sawa eh? Alafu hapa kuna kikorido kimetenganisha, alafu mtoto wa kiume atakaa chumba hichi hapa. Naamini kabisa utakuwa umekubali mchizi ana mahesabu makali makali kabisa. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume, korido hapa pakuishi na misosi yetu kule chumba chake. Lakini ngoja nikupeleke kwenye kaduka. Anasema baadaye Mungu akipenda atafungua duka, na ndio maana kwa sababu njoo huku bwana Ken, kwa sababu nyumba yake bahati nzuri iko kidogo barabarani, so hapa litakuwa ndo duka, alafu ana face load kule. Ken, unategemea hapa iwe biashara ya uuze nini na nini Mungu akitujalia?
Yaani ndugu mtangazaji, siwezi kusema ghafla kwa leo maana bado mipango haijakaa vizuri.
Hujajipanga. Lakini kifupi litakuwa duka.
Sijajipanga kwa hiyo. Ndio.
Na utauza mwenyewe au tutaweka mtu?
Natarajia nje niuze mwenyewe.
Uuze mwenyewe.
Ndio.
E bana, this is Ken man. Tuko Ihemi, Iringa, Tanzania. Nimekuja kuonesha maajabu kidogo, twende tutoke Ken. Kila siku I keep telling Nguluvi Kisonzo, na ukitaka ujue Nguluvi Kisonzo, muangalia vitu anavyovifanya mama man. Toka na miaka miwili anatembea hivi ujue. Lakini imagine leo amekusurprise kwa vitu anavyovifanya ambavyo hata mimi sina kukaa yeye. Yani mimi na migunda mimi. Mimi migunda mbona ndiye hela. Ken, unaendaje jikoni? Nataka nione jinsi ambavyo huwa unapika, jinsi ambavyo unafanya maandalizi. Kwa mfano hapa unaanziaga wapi?
Hapa kwa saizi kwa vile moto upo,
Cha kwanza inakuaga kupika moto.
cha kwanza kukoleza moto.
Njoo kwanza jikoni huko. Njoo one jinsi ambavyo anaendaga jikoni ma man, na akandoka jiko kake, na nilikwambia ana kabaskeli fulani ambako huaga kanamsaidia kwenda kuchota chota maji hivi. Hapa ndio lile jiko letu. Kwa hiyo Ken, asubuhi ukiamka unaanza kwanza unatunzaje moto? Yaani ili asubuhi uamke na moto unatunzaje?
Asubuhi ili niamke na moto. Ila muda mwingi mtangazaji, kwa vile sinajua tena mimi naishi peke yangu, zaidi natumia kiberiti tu.
Inabidi iwe kiberiti asubuhi.
Ndio,
Kwa hiyo hatua ya kwanza asubuhi kiberiti.
Ndio.
Ukiwasha moto nifundishe nini kinafuata?
Nikishawasha moto hapo na nani naenda na labda kama nani sufuria naiosha sufuria. Kishaosha sufuria na nani nachukua tu maji kidogo nabandika na labda kama ni kuchemsha chai nachemsha chai.
Haya maharage ya chakula cha leo umetenga mwenyewe?
Ndio. Haya maharage Haya sijatenga mimi haya mete.
Amekutengea yule dada yetu mpangaji.
Ndio.
Niambie ratiba ya hapa, yakishaiva hivi unafanyaje, unafanyaje, unafanyaje mpaka mwisho?
Yaani hapa akisha nani akishaiva. Yaani hapa nitachukua nani? Nitachukua labda kama kitunguu na katakata kile kitunguu, nitachukua nani nitayatoa haya maharage.
Hapo unakaanga hapo.
Hapo nakaanga ndio.
Unatia sotojo sotojo kidogo.
Ndio. Nita nani na yaunga hapo. Kwanza na nani nachukua kitunguu, alafu nakuja na nani mafuta, ndio hapo na nani sasa na yenyewe akiwa pembeni sasa. Na kisha kile kitunguu kimeshaiva vizuri, ndio nachukua sasa maharage nani na mimina mle kwenye sufuria nyingine.
Ikifika muda wa kuteleka uipya ludodo ngalikiki au mkumbukishe kumwiu kama Mama Baraka kweli?
Yaani mtangazaji kwa hapo, kwa hapo hamna.
Mama Baraka alifanya kitu inu mbula ya tilive sana eh?
Kabisa yani. Yaani kile kitendo mimi ni kweli ninasikiaga tu watu wanasemaga si wamama waga nani wanawake wanafanya hivyo, lakini mimi nilikuwa nasikia tu.
Ulikuwa uamini.
Nilikuwa siamini, nasema sio kweli, hawezi mwanamke akamkimbia mwanaume labda afu akuachie na familia, hicho kitu haiwezekani.
Akamkimbia mwanamume wake.
Mimi nilikuwa napinga kabisa, lakini limekuja kunitokea mimi mwenyewe, na ndio maana saizi nipo makini, nipo makini sana sana.
Upo makini. Na umenihakikishia Ken maumivu yake sio ya hii dunia. Hii numbula iva sana eh?
Sana sana sana.
Inawezekana usipate hata usingizi na chene.
Kabisa kabisa.
Si wigo na kabisa.
Si wigona kabisa.
Sasa nini? Yani tunakuaga tunaumia unono uwele. Yani tunaumiaga nini? Mimi sielewi kiini. Unaumia sababu ya unono mkibaba au?
Hamna mtangazaji, sio hivyo.
Nimecheka. Yaani nini kinatuumizaga? Kwa nini inu mbula iva? Usiniambie oh watoto watateseka. Niambie sababu nyingine.
Yaani sababu nyingine ndugu mtangazaji, unakuja kukuta mtu kwanza fikiria wewe mwenyewe ulivyokuwa mnaanza urafiki, yani mmeanza naye urafiki muda mrefu, alafu mmetoka mbali, alafu na vile mlivyokuwa mnaishi. Yani niseme hivi mtangazaji, mkiwa tayari mshakuwa wote wawili na mmeishi labda kwa muda mrefu, alafu likaja likakutokea hilo, lazima
Kuchanganyikiwa kidogo lazima.
kuchanganyikiwa kidogo lazima.
Lakini umeniambia Mungu mwema, sasa hivi unazoea kidogo na dunia unaiona ya kawaida.
Nazoea na uzuri nilivyoona kukaa peke yangu hivi, madamu pana hivi hiki vyumba viwili hivi, nikasema bora niwe na wapangaji hapa, ili hata labda kama nikiugua wenzangu naweza nikawaambia wakanichotea tu hata tu maji au wakanikorogea hata tu uji.
Okay. Ni watu wazuri lakini wapangaji wetu.
Kwa kweli ni watu wazuri.
Kwa hiyo mchana ugali mvina.
Mchana ugali.
Baada ya hapo kidogo unaungaunga.
Mimi nilikuwa naomba yani nimeona nani sisi, yani niseme hivi sisi walemavu yani, na hasa zaidi mimi nahisi sijui labda ambaye mimi sisi ambaye tupo kijijini huku kiukweli kabisa yani hatutambuliki.
Mnasahaulika.
Sisi kwa kweli tumesahaulika kabisa yani. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani ndugu mtangazaji, hebu yani na sisi wajaribu
Wawafikirie, wawaoneone.
kutuona na sisi.
Unajua kuna kuwaga na mikopo ile 2% za walemavu. Unajua chochote?
Mimi sijui chochote.
Umeona sasa. Itabidi tuanze kuwapusha sana mkuu wa wilaya kidogo. Kuwaga kuna zile 2% walemavu wanapewa asilimia, lakini mpaka muwe kikundi. Sasa kikundi muinacho.
Ndio hivyo.
Hilo ndio tatizo. Nimekuelewa. Kwa hiyo tuwaambie wao wanawaona kidogo.
Wawe wanatuona kidogo.
Wasiwaache sana.
Ndio, yani wasituache sana kwa kweli. Yani tunajisikia yani mtu muda mwingine unajisikia mpweke sana yani.
Upweke unazidi.
Lakini kama unajua kama inakuwa labda serikali inatuona kidogo kidogo na sisi tunaonekana kumbe na sisi kumbe tuna thamani, ni sawa tuna wenzetu yani.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Alafu jambo la mwisho nataka niseme kidogo kwa upande wa wanawake. Yani kwa lilo nikuta mimi labda niseme kidogo yani nani wanawake, ningeomba ni wanawake yani hebu wajaribu kidogo yani kutelekeza nani watoto.
Kuacha watoto.
Kuacha watoto, hebu wajaribu labda hata kama tumekosana na mimi unitaki, hebu jaribu mtoto kunani, mtoto kumsamini mtoto, maana mtoto umemzaa wewe mwenyewe. Japo ni kweli na mimi baba nina uchungu, lakini mwenye uchungu zaidi ni mama. Kwa hiyo ningeomba wamama, nikiangalia nilivyofanyiwa mimi kwa huyu mwanamke, ningeomba wamama wengine hebu wajaribu nao, kama kuna wamama, baadhi ya wamama wanaofanya hicho kitu, hebu wajaribu kukiacha.
Ndio.
Inaumiza sana.
Sana inaumiza.
Inakatisha sana tamaa.
Kabisa mtangazaji, kabisa.
E bana, hayo sio maneno yangu, maneno ya uchungu kweli kweli, baada ya mke kuwa amekukimbia. Sijui sometime wanawake mnafikiriaga ndauli ndauli hata sielewake. Lakini at the end of the day tumshukuru Mungu kwa sababu mipango yote huwa ya Mungu. Ken, mimi naenda zangu bwana.
Naam. Asante sana, mimi nakushukuru mtangazaji. Ungekuwa umefika shambani kabisa ninakosema nina shamba kubwa huko. Naamini kabisa mtangazaji, leo ungerudi hata na mahindi mawili matatu ya kuchoma.
Ya kuchoma hivi.
Ndio.
Nitakuja kuchukua siku nyingine, usijali.
Sawa mtangazaji.
Anaitwa Mamen Man Ken.